Mke wangu,
Aba mume wangu.
mbona umechelewa kuniamsha?
Mume wangu, nimeshinda kukuamsha kutokana. Jana ulisema kwamba hujisikii vizuri.
Nishachelewa. Acha niwahi.
Ah, mume wangu.
Shikamoo mama.
Wewe. Ulikuwa na leo uendi shule? Eh? Baba kila siku ongea swala hilo hilo, mbona utuelewe wewe? Watu wananiambia sasa hivi nakuchota maji. Si ndio? Na leo uendi shule.
Basi nisamee mama, sitorudia tena.
Hebu nitokee hapa. Shule ipo, angalia kwanza nilivyo nani kama zoba. Angalia ile poa kwanza.
Wewe mama ntilie, leta chapati mbili mbili hapa.
Mimi sitaki chapati mbili. Mimi niletee chai chapati moja tu na chai basi.
Basi na mimi ndo hiyo hiyo.
Sawa, sawa. Mbona chapati zenyewe hamleti, mnachelewa vipi?
Mkiwa na biashara msilegelegeni. Hizi hapa mbili. Chukua hapa.
Haya, sawa.
Hayo hapo unaona.
Unajua muda tena sasa hivi au nini?
Najua tunachelewa.
Mambo vipi kaka?
Safi.
Poa kabisa.
Fresh.
Samahani, simu yako ina salio?
Ndio, ina msalio.
Unaweza kuniazima?
Naweza nikakuwa tena.
Hatari, asante.
Mbona mjapiga?
Simu yake haipatikani ila nimeshamtumia SMS.
Fanya kwanza. Wewe fanya haraka.
Pakia chapati yako, beba. Beba. Mimi chapati yangu nitilie humo kwenye mfuko.
Mlete.
Sasa vipi? Haya, shilingi ngapi?
2400.
Mama, sisi tunaenda hapo kwanza kwenye mara moja.
2500.
Wewe unajua mwenyewe. Basi tunaenda hapa kama kawaida yetu. Tukitoka hapa beach hapa kwenye biashara yetu tunakuletea sasa hivi.
2600.
2600. Ah, basi maondoka hapa. Ah!
Ah.
Bali.
Naam habibi.
Sawa.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mtupeni upo?
Ah, nipo ndugu yangu.
Na ndugu yangu za siku.
Salama bwana, za siku.
Tunashukuru Mungu.
Sawa bwana. Bwana mimi nilitaka kuja kwako.
Ndio.
Lakini mazali tumekutana mimi na wewe hapa. Yaani bora tuyazungumze hapa hapa. Bwana ndugu yangu, mimi nina matatizo. Kwa sababu siku hizi nikilala nyumbani naota ndoto za ajabu ajabu.
Ndoto? Ah. Pole sana ndugu yangu. Kwa sasa ndoto hizo za usiku, mtihani imekuwa.
Hata kule kwenye biashara yangu mambo yamekuwa magumu, yani sifanikishi kabisa. Kwa hiyo wala sielewi.
Ah, basi sawa ndugu yangu, kwa sababu bwana hilo swala leo sifanye limeisha. Kwa sababu mimi na ndugu yangu bwana yuko vizuri sana kwa masuala ya matibabu. Kashatibia watu wengi sana, mambo yameenda vizuri kabisa. Kwa hiyo hata wewe vile vile nitakusaidia sana kuhusu hilo swala. Labda kama kuna tatizo jingine.
Ostazi, mimi sina tatizo lingine zaidi ya hilo.
Naam.
Mimi nataka unisaidie kwa hilo.
Na basi hilo swala limeisha ndugu yangu. Wala usijali, kwa sababu mimi ninachohitaji ndugu yangu wewe uishi vizuri. Na wewe matatizo yaishe kabisa. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo cha msingi wewe fanya vyovyote unavyojua, jiandae, mimi nimeweza nikakupeleka muda wote.
Bwana mimi ukinisaidia kwenye hili swala nitafurahi vibaya mno.
Kweli?
Yakisha matatizo yangu.
Maisha kaka.
Basi sawa, mimi acha niwahi nyumbani.
Au vipi? Basi hamna neno.
Haya bwana, baadaye. Haya bwana.
Hamna neno.
Haya sina ndugu yangu. Haya.
Shemeji, shikamoo. Shemeji kanuna. Tasile, hebu subiri kwanza nikamsikilize.
Vipi, mbona mna mabegi mke wangu?
Unajifanya hujui au?
Ndiyo, mimi sijui.
Kipi usichokijua hapa?
Mke wangu, mimi sijui kinachoendelea.
Wewe umeandikia message umeacha kwa dakika tatu wewe.
Nimekuacha kwa talaka tatu.
Kinachokushangaza hapa nini?
Sio kweli.
Sio kweli eh?
Ndiyo.
Sasa mimi ndo naondoka hivyo. Twende mwanangu.
Niambie ndugu yangu. Maana simu yako nilipopokea, yani nimeshindwa hata ule muda wa kubadilisha nguo. Haya, kulikoni?
Kama nilivyokuambia, naungulika ndani ya nafsi yangu. Baada kutoka pwani kuelekea kwangu, nimemkuta mke wangu katoa mabegi kila kitu na kuondoka. Ati kanasema nimemuacha kwa talaka tatu.
Talaka tatu.
Ndiyo.
Unajua na wewe muda mwingine uishi masiara. Isije kweli ukawa kweli umefanya hivyo.
Hapana. Yaani kaondoka na sijui kinachoendelea.
Basi sawa. Unajua sisi wanaume tumeumbwa na uvumilivu sana. Umeliona hili? Hili wanaita kolomelo hili. Ili tumepewa sisi kwa sababu ya ujasiri. Tuwe na siri.
Itakuwaje na mke wangu keshaondoka sasa?
Mimi nipo, nimekwambia nitakusaidia. Kama kweli hujamtumia hizo talaka tatu. Lakini kama utakuwa umemtumia, mimi nitakuwa sina jinsi tena cha kusema. Ines, umenielewa?
Shakuelewa.
Bwana, mimi acha nikaoge.
Sawa bwana.
Mwana hapa magoni nilokuja nayo haya.
Ndio.
Oh, shauri yako. Kwa heri bwana. Baadaye bwana.
Sawa.
Haya.
Ula wangu mbura, mbura wangu mbura, urudi nyumbani mbura, ugarure wana mbura, wana wanalila mbura, haleluya nene mbura, agarure mama mbura, utasema nene mbura, mbura mbura.
Karibu kijana, karibu sana.
Asante sana mtaalamu. Mtaalamu, mimi nimekuja nina shida. Maana biashara yangu nilikuwa naifanya mwanzo, yani imekataa kabisa. Sasa nimeamua kubadilisha biashara. Nimeamua kuwa mvuvi. Lakini huko kwenye uvuvi ninapokwenda inaonekana kuna ujanja fulani. Maana mimi sipati kabisa. Wenzangu kila siku wao wanapata.
Umefika, nitakusaidia. Lakini sasa humkopa nimepewa na mababu, acha tuete wakubwa waje, utaongea nao. Sawa kijana?
Sawa.
Nina chombo changu ae, chombo chaelekea bandarini, chombo kina manahodha 7 au 70, chombo kina manahodha 6 au 90. Usife moyo, usife moyo mwana jini, kwetu salama usalimini. Usife moyo, usife moyo, hebu tuza moyo makini, chombo kingi darini.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu.
Wa alaikum salam.
Umeniita, nimekuja, leta mafungu zako.
Sawa mtaalamu, kama nilivyoongea awali, mimi nahitaji msaada wako. Mimi naomba unisaidie kwenye hii kazi yangu niliyokuwa nayo sasa hivi. Maana wenzangu wote wanapata, lakini mimi sipati kabisa.
Kijana, kweli wenzako wamekufunga kwenye harakati zako za uvuvi, lakini nitakusaidia, ila usije ukageuka masharti.
Sawa mtaalamu, nimekuja kwako kwa sababu nakuamini. Kwa hiyo nahitaji msaada wako.
Na makasia pigeni na makasia, chombo cha zama mtoni na makasia pige.
Kijana, chukua dawa hii unapoenda baharini, unaiongea dawa hii, halafu ukifika kwenye chombo chako kijana, unachukua dawa hii, unachukua dawa hii, unainyunyizia yale mashua yako na minyavu yako, halafu kijana, nenda, utapata masamaki mengi kijana. Sawa kijana, usije ukakosea.
Sawa.
Ukikosea watazidi kuzifunga riziki zako wavuvi zako. Sawa?
Sawa.
Nenda.
Asante. Sasa mtaalamu, gharama yake ni shilingi ngapi?